Makambo wa Dickson alifungua geti na Dickson akaingia ndani. Baada ya kupaki gari, Dickson na Kendi walishuka ndani ya gari. Shikamoo baba. Marhaba, karibuni sana. Asante Kendi, huyu hapa ni babangu mlezi. Kama nilivyokuambia nyuma kwa babangu mzazi ameshafariki na kwa sasa na baba ambaye ndo huyu hapa na anafanya kazi hapa ya ulinzi wa geti. Ah, nashukuru sana kumfahamu. Shikamoo baba. Marhaba, hujambo binti? Si jambo baba. Aya, karibuni. Dickson, mama yako yupo ndani anakusubiri, anasubiri tu ujio wenu. Kendi na Dickson bwana akaongoza kuingia ndani, ila kabla hata hawajaingia ndani, Elena naye ndo alikuwa anatoka kupokea wageni. Ikawa ni mshangao mkubwa sana kwa wote. Kwanza ilikuwa ni furaha tele kwa Kendi na Helena, hapo hapo ni kukumbatiana tu. Sijaamini kama wageni wanaokuja ni nyie nao wafahamu. Helena, kwa hiyo hapa ndo kwenu? Ndo hapa, hapa ndo kwetu. Karibuni sana. Kwa hiyo mfanyakazi wetu wewe ndo mke wake kweli, inapendeza sana ise. Haya, karibuni ndani. Basi wote wakaingia ndani. Upande wa Rameki bwana akiwa bado yuko pale bana amelala wajuzi kabisa baada ya kunywa zile pombe kali kweli kweli. Alifika mmoja wa hudumu ndani ya baa hiyo na kuanza kumwamsha Rameki. Kaka samahani, ila mbona umelala sana hapa? Vipi, unahitaji chochote? Sihitaji kitu mimi. Nataka tu uniongezee bia nyingine niweze kunywa. Hapo ulipo umekunywa sana bro. Ukiongeza tu nyingine hapo si ndo itakuwa ni baraa. Kwani wewe si unaniuzia wateja tu ili upate hela wewe? Sasa upaswi kabisa kuangalia kwamba hali yao itakuwaje baada ya kunywa. Nimekwambia hivi nipatie chupa nyingine. Sawa, ila kama simu yako inaita hivi. Basi mhudumu yule bwana akaondoka zake na Lamek akachukua simu ile, japo ndo ilikuwa kwa kupepesa mkono tu, maana alikuwa amekunywa mbaya. Halo Lamek, uko wapi? Mbona kazini hujafika? Alikuwa ni baba yake akiwa anamuuliza swali hilo. Alafu mbona kama umekunywa sana kijana wangu, na ina maana upo bana kazini hujaenda? Nasikia milio ya muziki tu hapo. Kwa nini unakunywa muda wa kazi? Lamek aliona baba yake ni kama anamchanganya tu akili yake bwana, akaikatilia simu mbali na kuweka pembeni. Muda huo mhudumu yule alikuwa amekuja na bia nyingine na kumpatia Lamek. Kwani samani bro, ila unaonekana kama vile una mawazo sana, hata kama mimi nauza pombe kwa ajili tu ya kuingiza hela, lakini kwa upande mwingine pia najali afya ya mtu. Nikiwa kama mwanaume mwenzako tu, unaweza kabisa kuniambia tu nini ambacho kimekusibu hadi upo kwenye hali kama hii. Da, ni story ambayo kwamba hata kama nikusimulia inanipa hasira sana yani. Rameki hakupinga, alimueleza tu vizuri huyo kaka mhudumu. Aisee, pole sana. Ni mambo ambayo yanatokeaga sana tu kwenye mahusiano. Binafsi tayari yameshanikuta kama yako na sitasahau kaka yangu. Ikanifanya kwamba nione kwamba wanawake ni wa ajabu sana. Japo sio wengi, lakini wengi wao hawariziki hata kidogo. Nilikuwa na mwanamke ambaye tulikuwa tuna haso sana kutafuta nyumba. Mwisho wa siku akanitupa soremba yani. Sina kazi, sina chochote kile. Da. Yani hizi ndo kazi zangu sasa hivi na hapa nipo tu kama mhudumu tu yani. Ni historia ya kuhuzunisha sana. Pole sana, pole sana. Kunywa bia, tambua kwamba sio suluhisho la tatizo lako. Zaidi tu ni kwamba utajiongezea tu maradhi mwilini mwako. Cha msingi ni wewe tu kupotezea tu hilo na kuendelea tu kusonga mbele na maisha yako. Unachoongea ni sahihi sana bro, na pia nashukuru sana kwa ushauri wako. Japo nisha kunywa kidogo, hii hapa bia iliyobaki wewe kaimwage tu kwa, na pia kamata hii hapa malipo yako. Hapana, wewe nenda tu na usinilipe. Najua tu kwamba hayakuwa ni makosa yako, bali ni hasira tu ambazo zimeweza kukusukuma tu wewe kuja hapa na kunywa. Wala usihofu kwa hilo. Ila utambue kwamba nao umeajiriwa tu hapa. Bosi wako akiuliza bia zilizotoka bila kulipwa, hakuna shida. Mimi nitashughulikia tu hili. Kweli kabisa, sawa. Asante sana. Na vipi, kuna bafu kweli hapa nijimwagia hata maji kidogo kutoa uchovu, maana najiona nimechoka sana hapa. Bafu lipo, unaweza kwenda kuonyesha eh? Basi baada ya Rameki kuoneshwa bafu, alioga hapo hapo baa. Okay, nashukuru sana kupata company na wewe. Vipi, naitwa nani? Naitwa Eric. Poa. Na vipi, una simu hapo unipatie namba yako? Simu kweli niliibiwa jana wakati nikiwa nipo kwenye daladala, nikiwa niko natoka kazini kwenda kwangu napoishi. Pole sana. Poa Eric. Basi acha mimi niwahi kazini na tutaonana siku moja. Basi huo ndo ukawa ni mwanzo wa kujuana kwa Rameki na huyo mhudumu aitwa Eric. Rameki yeye akaondoka zake. Hatimaye masaa yalizidi kwenda kule kwa kina Elena, nao kweli utambulisho wa Diki ukamtambulisha Kendi ulimalizika. Vyakula vikawekwa hapo na kwa pamoja waliungana kupata chakula. Basi baada ya watu kupata chakula, Kendi na Dickson ikabidi kwamba waage kwa ajili ya kuweza kuondoka. Karibu tena mke wangu. Siku nyingine nitakualika kwangu eh. Aliongea mamake na Dickson kumwambia Kendi.
Baada ya muda Dickson na Kendi wakaondoka zao tu, na kule kwa Lawrence na Teddy walionekanika maeneo ya mjini. Nimekuja kuangalia aina ya TV ambayo nataka kumnunulia mama yangu, na nilikuwa na akiba kidogo hapa kwenye hifadhi yangu, nikasema kwamba nimnunulie mama yangu TV hivi, na mwisho wa mwezi Mungu akipenda nitanunua na kingamuzi kabisa na malipo ya kodi. Ni mawazo mazuri sana. Vipi asubuhi tukaenda kwa Recho, ujue kwamba nilikuta haupo hotelini? Da, nilikuwa sehemu hivi kwa Recho. Nilijua tu. Haya, kwa sababu najua kabisa hivi kwamba yule ndo tulizo la moyo wako sasa hivi. Acha zako bwana. We mbona kuto uko na Elena tu, na najua kabisa kwamba unampenda sana yule dada. Ni kweli nampenda. Hebu tuingie madukani mpaka kuangalia TV na bei zake pia. Kule kwa Dora naye bwana akiwa yuko nyumbani kwa Dennis, yani kwa sasa hivi anajiona kama kafika kweli yani. Taarabu ya maana ameiwasha huko huko akiwa anaimba. Kule nje ikasikika honi ya gari na alikuwa ni Dennis kafika nyumbani. Dora akaenda kufungua geti. Yaani leo nimesema kwamba sili chakula cha hotelini na kuja kula chakula chako. Yaani acha tu mpenzi. Sasa mbona mimi sijapika jamani? Sasa kwa nini hujapika jamani? Ila nilituma message nikwambia kwamba nakuja kula mchana. Sasa wewe mida ya kazi si unakula tu huko bwana? Basi hebu nipe 2000 hapo 500 hapo nikakuletea chips mayai hapa hapo kibandani. Una masiara sana Dora. Yaani mimi nataka chakula kinachopikwa na wewe alafu unaniletea habari za chips za vibandani mimi. Hivi uko sawa kweli wewe? Mbona tunatishana sasa? Unayumba sana wewe. Hebu kanipikie chakula bwana. Dennis akaingia zake ndani. Chakula nimepika tayari bwana, nilikuwa nakutania tu. Kwa hiyo nishakuwa babu yako, si ndio? Ah, ila najiuliza mbona wewe haupo kama Lameki? Yaani Lameki nikimwambia tu kwamba sijapika anakubali. Kwanza anajali sana kuhusu mimi. Chakula wakati mwingine ananiletea tu kutoka hotelini, yani ananidekeza sana Lameki kuliko wewe yani. Kwa hiyo unaniletea habari za Lameki hapa, si ndio? Sikiliza. Sitaki unipikie chakula chako tena. Nitakuwa nakula tu napajua mimi. Dennis akainuka na kuondoka zake. Dola kabaki akiwa amekaa huku kashika tu tama. Alibaki tu akiwa anataja neno la mwisho kabisa Lameki. Wakati huko Lameki yake wazake tu kazini, pombe tayari zimeisha na anachakarika tu na kupiga kazi zake. Hana tena mawazo ya kijinga tu yatakayomfanya akimbilie ba. Kaamua kabisa kutemwa kabisa na ametemeka. Muda ukazidi kuyoyoma kule kwa Eliza, naye akiwa zake tu nyumbani anajitahidi hivyo hivyo tu kuhakikisha kwamba anaweka mazingira mazuri ya nyumbani hapo, japo bado ni mgonjwa, ila yeye hakutaka kabisa kuonekana mvivu na kazi alizifanya kidogo kidogo. Hatimaye giza likaingia na Lameki aliwasili nyumbani. Kendi na Dickson wao pia walikuwa hapo nyumbani. Leo naona umechangamka sana Lameki. Ah, kawaida tu mdogo wangu. Kwa sasa hivi nataka kupoteza ile mawazo na kusonga mbele. Yaani sikaamua kunikimbia bwana. Okay, mimi nimekubaliana kabisa na yeye na sitakuwa na mawazo naye tena. Nimekubali kakaangu. Haya, nenda basi ukabadilishe nguo na ule, na nimeshapika chakula tayari. Basi Lameki akaingia zake ndani. Kwa Lawrence akiwa na rafiki yake Ted walifika nyumbani kwa mamake na Lawrence. Ila kijana wangu unasema kwamba utanunua TV mwisho wa mwezi? Ni kweli mama, ila nilikuwa na akiba yangu pembeni hapa nikasema kwamba acha tu nikununulie tu mama yangu TV. Nashukuru sana kijana wangu. Sasa mama, sio wakaaji sana hapa, tunahitaji kuondoka eh. Basi baada ya muda Lawrence na Ted wakaondoka zao. Sasa lao mimi ngoje niache hapo njiani. Kwa nini? Kwani si tunaenda wote hotelini? Ni sawa, ila nina miadi na mtu hapa, hivyo leo nitalala tu huko. Sasa ndo nimeshaelewa sasa. Haya, nenda usijali. Ushaanza mambo yako rafiki yangu na wewe. Basi ni utani tu kwa wawili hao. Baada ya kufika maeneo fulani hivi, Teddy alishuka na kuondoka zake na Lawrence akaendelea tu na safari yake. Hatimaye masaa yakazidi kwenda na hatimaye Teddy tayari alikuwa ameshafika nyumbani. Kule kwa Arnold na Flora muda huo alikuwa yupo nje tu anazunguka zunguka huku na sigara yake mdomoni. Flora alitoka ndani. Vipi mpenzi, mbona kama unazunguka zunguka tu? Hem, twende basi tukalale. Unajua nabaki najiuliza tu kwamba Rachel tangu alivyokuwa ameondoka asubuhi sioni kabisa akirudi nyumbani. Atakuwa wapi yule mwanamke? Kwani wewe anakuumiza kichwa cha kazi gani labda? Huenda atakuwa ameshaondoka moja kwa moja na hakutaka kabisa kusubiri kesho. Ili afukuzwe kama mbwa. Twende tu bwana tukalale tu. Ujue kwamba mimi na usingizi sana. Unachosema ni sahihi. Hebu tuachane kabisa, hana mpango wote yule kwetu. Basi Arnold na Flora wakaenda zao kulala. Hatimaye usiku ulipita, asubuhi na mapema kwa Elena aliamka mapema kabisa na kuanza kujiandaa akiwa na mama yake, na walikuwa wanahitaji kwenda kule kwenye ile kampuni ambayo kama alivyokuwa ameambiwa jana na mama yake. Mimi nimeshajiandaa tayari, ila mama, Tukitoka kwenye hiyo kampuni nataka nikamwone rafiki yangu Eliza maana ni mgonjwa. Haina shida, basi mpe tu taarifa kwamba utaenda. Sina simu mimi mama. Mbona hukuniambia habari hii mwanangu? Nitakupa hela ili ukanunue simu sawa? Nashukuru sana mama. Basi wakaingia ndani ya gari na safari ya kwenda kwenye hiyo kampuni ilianza. Na upande wa Lawrence asubuhi hiyo aliamka haraka sana kwa ajili ya kuingia kazini. Alijiandaa haraka sana na baada ya hapo safari ya kwenda kuchukua mizigo ilianza. Upande wa Nodi na Flora nao walionekana kujiandaa tu na kuna sehemu walikuwa wanahitaji kwenda. Na baada ya mwendo mrefu Nodi na Flora walifika ndani ya kampuni ya Recho, japo kwa sasa hivi Recho haonekani kuja kazini. Nataka uite wafanyakazi wote na uambie kwamba bosi mpya wa hii kampuni anaikaona nyie. Alikuwa ni Anodi akimpa taarifa mmoja wa wasimamizi ndani ya kampuni hiyo, na kweli baada ya muda mfupi kikao kilianza. Kama mnavyoona kuanzia sasa hivi taratibu za kampuni hizi zinabadilika. Nataka mjue kama mimi ndo naitwa Mr. Arnold na mimi ndo bosi mkuu kabisa wa hii kampuni. Na huyu dada hapa Flora ndo msimamizi wangu baada ya mimi kwamba kutokuwepo. Nataka tu heshima ifuate mkondo wake. Na mkileta mchezo nitapunguza mshahara kwa kila mtu anayetaka kupingana na amri zangu mimi. Tumeelewana? Unaambiwa wafanyakazi wakabaki wakiwa wanaangaliana tu, wakabaki wanajiuliza huyu kaka amekuja na sera gani tena hizi ambazo hata Recho hakuwahi kabisa kuzileta. Yaani ikawa ni mzozo kweli kweli. Naomba mtawanyike na kila mtu aendelee na kazi zake. Nataka kazi zifanyike haraka sana. Kuna mmoja wa wafanyakazi aliamua kuinuka ili kuuliza swali. Samahani kaka, naomba kuuliza swali. Sitaki uulize. Utanihitaji mimi kaka wakati mimi ndo bosi wako? Unatakiwa uniite bosi. Aya samahani, naomba kuuliza tu. Unajua sisi hapa hatuelewi kabisa. Kwa nini tukuite wewe bosi wakati bosi wetu tuliyemzoea na hatumuoni? Bosi Recho yeye ndo ambaye angekuja hapa na kutuambia kama wewe ndo kama yeye ameacha kazi na ukabidhi wewe ndo bosi. Lakini unapotuambia tu kwamba wewe ni bosi wetu tu hatukuelewi. Vigezo vyako ni vipi labda? Swali la pili, kwa nini unatuletea tu sera ambazo sizo kabisa yani? Yaani ni za vitisho vitisho ndio wafanyakazi tunakuogopa. Tumekaa hapa kwa miaka na Recho hapa hajawahi kabisa kutupiga sera kama unazotupigia wewe hapa sasa hivi. Ezifu kampuni yako bana. Stop. Wewe mfanyakazi unaanza kunitusi mimi? Flora, hebu naomba andika barua kumfukuza kazi huyu kaka. Naona kabisa ananipangia vile anavyotaka yeye. Na mwingine anarai kama ya huyu basi ajue kabisa kazi hana. Na hii kampuni ni yangu na ndo maana hamuoni Recho hapa. Kwa stahili sasa si bora mimi niache tu kazi bwana kuliko kuendelea tu kuendeshwa kibabe namna hii. Nipo tayari kabisa kuacha kazi lakini siwezi kuendeshwa na sera zako mimi. Huyu alikuwa ni mfanyakazi wa pili akiwa anaongea hivi. Flora, andika barua huyu naye. Na kama kuna watoto wanne na kuendelea anataka kupingana na mimi basi atapatiwa barua yake sasa hivi. Akatafute kazi kwenye kampuni nyingine. Kweli hata mimi siwezi bwana. Tunataka Recho aje hapa na atuambie kama kweli hii hapa ndo kampuni yake. Huyo naye alikuwa ni mdada wa kike na watatu aliyekuwa amekubali kwenda kinyume na Anodi, naye aliambiwa kwamba afukuzwe na kupewa barua yake. Waliobaki wote wakabaki kimya ili tu asifukuzwe kazi. Hao watatu, wanaume wawili dada mmoja, wakapatiwa barua zao na kuondoka. Haya, waga sitaki kabisa mchezo mimi Flora. Naomba niitie mweka hazina, yani anaishika funguo za hela na mishahara yote. Baada ya muda mweka hazina huyo alifika. Haya, mweka hazina, naomba nipatie milioni 50 sasa hivi. Lakini bosi, sitaki cha lakini. Nipatie hizo hela right now. Baada ya mweka hazina kuambiwa hivyo akachukua zile milioni 50 na kumpatia Anodi. Haya, unaweza kwenda. Baada ya kuondoka kabaki Flora na Anodi. Haya sasa tunaenda hoteli gani mpenzi? Kuna hela za kumwaga hapa na kwanza tutaenda shopping kununua baadhi ya nguo na baada ya hapo tutaenda hotelini. Na pia kuja kujisafiria, nataka tuje tuende tena na ndege, sawa? Wow, jamani mpenzi, yaani nakupenda sana. Ila kuna kitu hapa nataka tu nikwambie. Unajua Recho ana kitengo fulani hivi cha watoto yatima. Na huaga kila wiki anampa kila mtu shilingi 30,000. Unasemaje kwa hili? Nataka hicho kitengo kisipelekewe hata senti moja. Na ikiwezekana niko kitengo kifungwe kabisa na hao watoto wakatafuta makazi yao. Yaani huyo ndo Anodi bwana. Ni bonge la mnyama kweli kweli. Kwanza kafukuzisha kazi wafanyakazi watatu. Pili kachukua milioni 50 cash. Tatu anataka kufunga kitengo, yani anataka tu kutibua akili ya Recho kusikia hili swala. Tukiachana na hapo, upande wa Lameck naye akiwa ndo ina asubuhi bado, tayari ameshavaa mavazi yake tu ya kazini na chai ameshakunywa na yupo njiani kuelekea kazini. Hana kabisa mawazo ya Dora kumkimbia.
Kwa Dora naye akiwa yuko chumbani kwa Dennis na ndo asubuhi hiyo sasa. Dora aliamka na kupika chai. Muda huo Dennis yupo chumbani kwake akiwa anavaa mavazi yake kwa ajili ya kwenda kazini kwake. Akaingia Dora. Mpenzi, nimekupikia chai hii hapa, kabla hujaenda kazini hebu kunywa kwanza chai. Sina shida na chai. Na nadhani unakumbuka jana nilikwambia nini eh? Sitakula chakula kinachopikwa na wewe. Usijisumbue sawa? Lakini nimepika chai kwa mapenzi yangu tu kwako wewe, unagoma kunywa kweli? Nimesema sinywi. Na ukiendelea kulazimisha nitakumwagia. Unasemaje Dennis? Yaani unataka kunimwagie chai mimi? Upoje wewe? Kwa hiyo ulikuwa unajifanya kwamba unanipenda hadi nikaamua kabisa kumkimbia mwanaume anayenidekezza kama mtoto na kuja kwako. Kumbe ulikuwa ni muongo tu wewe. Hebu usinipigie makelele hapa. Nani aliyekuambia kwamba umkimbie? Wewe kweli limbukeni sana yani. Nachelewa kazini maana nina wagonjwa kama 7 hivi wa kuweza kuwatibu kwa heli. Hela ya matumizi hapo 2500. Nadhani kwamba inakutosha yani kula chips mayai za vibandani kule. Maana unapenda sana kula vyakula vinavyopikwa na sio vya kupika mwenyewe. Mwanamke mvivu sana wewe. Na 500 hii hapa ununue soda usikabwembu nipishe huko. Dennis bwana akafungua mlango na kuondoka zake. Dora akabaki na chai yake tu akiwa amesimama huku kadua tu kweli kweli. Ghafla chozi hilo hadi chini, na ndo anasema kwamba siku zote majuto ni mjukuu. Muda ukazidi kwenda na Lenta alikuwa ameshaona hiyo kampuni ya mamake. Haya, umesema kwamba unaenda kwa rafiki yako, hebu shika kabisa hii hapa hela ya simu. Hakikisha ununua simu, wewe ni mwanachuo na una mengi ya kuperuzi mtandaoni. Haya, ufanye ili usichelewe tu kwenda chuo maana nataka usome sana eh. Basi Elena akachukua taxi na kuanza safari ya kuelekea kwa Eliza. Baada ya mwendo mrefu alifika, na muda huo Eliza yupo mezani na kaka yake tu akiwa anapata kifungua kinywa. Rafiki yangu Elena, hebu karibu sana jamani. Asante. Naona kwamba nimefika muda wenyewe. Ila mimi nimeshiba kabisa jamani, hebu endeleeni tu. Hapa ni kwenu Elena, karibu chai. Asante Elisha. Ila mimi nimeshiba. Eliza, unaendelea na maumivu ya kichwa? Nashukuru sijambo, kesho naweza kufika chuo. Ila kama haujapona pumzika tu jamani, mimi sio mkaaji sana. Mama yangu anakusalimia sana na kuna sehemu hivi nataka nipitie ndio niende chuo. Wapi tena huko? Naenda kununua simu shoga. Mama amenipa hela ndo naenda kununua hapa. Wacha we. Mambo yako mazuri siku hizi. Haya bwana, karibu tena eh. Mdogo wangu, hebu acha nimpe Elena lift maana na mimi naelekea kazini. Basi Elena na Elisha wakaondoka. Wakiwa njiani sasa. Vipi mama yako anaendaje lakini? Jambo, ni mzima afya tele kabisa. Ni jambo zuri sana. Ningependa siku moja kumuona mama yako. Haya, utamuona tu, mimi utaniacha hapo barabarani nipande daladala eh. Acha nitakupeleka tu huko unakoenda kununua simu. Ila wewe unaenda kazini, nisikucheleweshe eti. Nipo tayari kupoteza muda wangu tu kwa sababu yako. Wala hata usijali kwa hilo, sawa eh? Basi safari ikaendelea na hatimaye walifika kwenye duka moja la simu. Acha nikuchukulie simu ambayo inafanana na ya kwangu. Au unasemaje Elena? Haina shida, hata hivyo simu yako nzuri. Elena alipotaka kulipa hela, Elisha kazuia. Acha tu nitalipa mimi hiyo hela, hela ya simu. Kwa nini jamani? Ni kwa mapenzi yangu tu. Basi baada ya malipo ya Elena wakaondoka. Elena, kabla hujapanda gari, hebu tuingie ndani ya ile hapa duka la Sonara na kuna zawadi hapa nataka nikupatie. Basi wakaingia ndani ya hilo duka, Elisha akanunua mkufu mzuri kabisa wenye bei yake. Naomba nikuvishe tafadhali. Yaani Elena mambo anayofanyiwa na Elisha ni hatari, na sijui mawazo ya Lawrence yapo sahihi, maana Lawrence alikuwa anahisi kabisa kwamba baada ya maisha kumnyokea Elena atakuja kumgeuka. Ngoja tuone. Baada ya hapo akaingia ndani ya gari na kuondoka. Wakiwa njiani sasa. Nikuombe kitu Elena? Na kusikiliza. Naweza kupata chakula cha jioni na wewe? Wapi huko? Kokote tu pale ambapo utakapotaka wewe. Ila kwa mimi napenda sana hiyo hotelini. Vipi, uko tayari? Sawa, nikiwa na muda nitakwambia eh. Utaniambia vipi na una laini ndo kwanza umenunua simu leo? Basi niseme nipo tayari. Wow, nashukuru sana. Basi baada ya mwendo mrefu wakafika chuoni hapo. Haya, baadaye. Okay, masomo mema mrembo wangu eh. Elena alitabasamu tu na kufungua mlango wa gari. Elisha akaondoka zake. Sasa ile Elisha anaondoka tu, Lawrence naye anafika na gari lake. Ile Elena kumuona Lawrence akabaki amesimama anamsubiri. Mambo Lawrence, umekuja hadi chuo? Da, nashindwa kuwasiliana nawe kwa sababu tu una simu. Vipi, nikupe basi simu yangu hii hapa ndogo wewe unatumia? Wala usijali, simu nimeshanunua tayari hapa. Ah, umenunua lini? Nimenunua leo, nilienda maduka ya simu hivi nikanunua. Vipi, unaionaje? Ni nzuri. Hela amekupa nani? Ushaanza wivu jamani. Hela amenipa mama bwana.
Okay, ndo unaingia chuo? Ndio, ndo naenda chuo hivyo. Basi baadaye uje nyumbani, mamangu anakuulizia sana. Kweli mwambie kwamba nitakuja basi kumuona. Nitakuja na nitalala huko huko leo. Nitafurahi sana. Haya, masomo mema. Basi Lawrence akaondoka zake na Elena akaingia zake chuoni. Kule kwa Lameki bwana akiwa ofisini kwake kuna jambo alikuwa anawaza sana, akachukua simu yake. Hello Kendi. Niambie kakaangu. Hivi ile namba ya yule Eliza si utakuwa nayo? Ndio ninayo. Unaweza kunitumia sasa hivi, nataka tu kumjulia hali kuhusu kidonda chake cha kichwani. Yaani hapo ndo umenena bwana. Na kutumia sasa hivi, hakikisha kwamba unamjulia hali vizuri sawa Umeanza na wewe. Mimi namjulia hali tu. Sijui kwa nini unawaza mambo kama hayo wewe. Na hiyo akili yako hapo. Mimi sinajua bwana. Taratibu mtazoeana tu. Lameki alicheka na kukata simu na baada ya muda message ikaingia na namba ikaingia pia. Da. Sasa hapa naanzaje kumsalimia udada? Ila acha tu nitamsalimia tu hivyo hivyo tu, kwani sinamjulia tu hali bana. Lameki acha aanze kujishuku bana. Baada ya muda kweli Eliza akapokea simu. Hello. Mambo Eliza. Ah, safi, tunaongea na nani? Mfanyabiashara mwenzenu Lameki hapa. Oh, okay, niambie. Vipi, unaendeleaje na kidonda chako? Ah, nashukuru si jambo tu na niko vyema kabisa. Kweli samahani kwa kilichotokea siku ile aisee. Naelewa ila usijali, mimi nishapona tayari. Hakikisha unakunywa vizuri dawa ili afya yako izidi kuimarika na si unajua tena kwamba unatakiwa kurudi chuo na kuendelea masomo yako. Hata usijali. Okay, basi siku njema. Lameki alikata simu. Upande wa Dora muda huo yupo chumbani na mawazo tu, ile chai ambayo Dennis hakuinywa ilibaki pale pale juu ya meza. Unanifanya nijute kabisa kukutafuta Dennis. Lameki uko wapi lakini? Ni maneno alikuwa anaongea Dora akiwa kaegemea tu mto ukameshikilia ile hela mkononi. Hatimaye masaa yalizidi kwenda, muda wa Elena kutoka chuo ulifika. Akiwa anatoka nje ya geti la chuo tu kulikuwa kuna gari fulani vile limepaki maeneo ya chuo kwao, na baada ya muda alishuka Elisha. Elena moja kwa moja alimfuata. Ndo nimekuja kuchukua Elena. Yaani nisamee kabisa kwa leo. Kuna sehemu nahitaji kwenda, hebu tufanye siku nyingine Elisha. Da, kwani huko unapoenda kuna umuhimu sana kwa sababu mimi tayari nimeshapanga kabisa kila kitu tu huko tunakoenda. Nimeshaagiza kila kitu kwa ajili yako. Sasa unaponiambia kwamba hutaweza, unadhani kwamba mimi nafanyaje? Labda please sana. Naomba usigairi kabisa kwenda na mimi leo. Basi Elisha maneno ya hisia tu yalikuwa yanamtoka pale. Sikujua kama tayari umeshaandaa kila kitu, basi sawa, acha niende na wewe na nikimaliza nitaenda huko ninapotaka kwenda kwa sababu nimeshaahidi pia kwamba nitaenda. Basi wakaingia ndani ya gari na kuondoka zao kule kwa mamake Lawrence, yani yupo busy tu jikoni anaandaa chakula maskini. Lawrence naye alifika nyumbani hapo akiwa na gari lake. Naona mama uko busy na kupika Yes, unajua tena mkwe wangu anakuja bwana, nataka tu nimpikie chakula na akija tu hapa tunakula wote kwa pamoja. Na wewe si utaungana? Ah, sina haraka ya hivyo na nitaungana na nyie pia. Atakuwa ameenda kwao, hivyo uliwasiliana naye kweli kwamba amekwambia kama anakuja? Nimewasiliana naye na amesema kwamba atakuja. Kamfuate basi na gari, usimwache akapanda dala. Yaani unavyompenda mkweo. Haya, acha basi niende na narudi naye sasa hivi. Basi Lawrence akaingia ndani ya gari maskini na kuondoka. Sisi ndo tunajua kabisa kuwa Elena yupo kwao. Kwa Elena na Elisha hatimaye walikuwa wamefika ndani ya hoteli fulani hivi, na sio ile anayofanyia kazi Lawrence, ni hoteli nyingine kabisa na yenye uwezo wake. Vyakula viliagizwa hapo kwa ajili ya wawili hao. Karibu sana na nimefanya yote kwa ajili yako tu Elena. Unajua kwamba ni mwanamke mzuri sana yani. Yaani ningelikuwa na uwezo wa kukuoa haraka sana, basi sasa hivi ungelikuwa ushakuwa ndani kwangu tu na unizalie watoto kabisa, lakini ndio hivyo tena, hauko tayari kabisa kwa hilo. Okay, tule basi kwanza na ndipo tutaongea zaidi. Wawili hao bwana wakiendelea tu kula, wakati huo Lawrence yeye na ndio alikuwa anafika nyumbani kwa kina Elena. Marhaba Lawrence, karibu sana. Alikuwa ni mama yake Elena ambaye alikuwa amemuitikia Lawrence mara baada ya kuamkiwa. Asante sana mama. Vipi, nimemkuta Elena? Kwa kweli bado hajarudi chuo na tangu alivyokuwa ameondoka sijamwona akiwa amerudi. Na unajua alipoenda? Ah, mimi nilijua tu kwamba labda upo naye wewe, kwani kwa hiyo atakuwa wapi? Na simu ndo kwanza amenunua leo, hana hata laini. Lawrence alibaki kaishiwa pozi tu, akaona tu kwamba age na kuondoka zake. Tukianzia kule kwa dola bwana, ile shilingi 3,000 Hakuweza kabisa kuitumia na ilikuwa pale pale tu mezani. Dennis naye ndo alikuwa anarudi nyumbani na kukuta Dora akiwa yupo kitandani tu amelala. Yaani napiga honi napiga honi mtu hata usikii. Wewe mwanamke una matatizo gani? Jamani, si umekuta nimelala hapa? Sikusikia bwana, nisamehe. Huna issue bwana. Na hii hela ndo umeshindwa kabisa kununua hizo chips. Huna njaa wewe. Acha tu mimi nizile bwana. Haujui namna unavyojisikia Dennis. Hivi kweli ndo wa kuniachia mimi hela ndogo namna hii kweli? Yaani mimi nataka nipike mwenyewe tu, wewe unanipa hii hela kweli? Kwa nini labda unafanya hivi labda? Kwa hiyo unaona mimi ndo nina hela sana, si ndio? Asiyeridhika na kidogo basi hata kikubwa pia huwezi kabisa kuridhika nacho. Huo msemo wako futa kabisa Dennis. Umenipa hii hela makusudi kabisa tu ili tu nikomoe mimi, si ndio? Na sidhani kama eti kwamba huna hela wewe. Hela unayo nyingi tu sana. Hivi kwa nini sasa nilikufuata wewe? Unaweza kuondoka ukipenda, sawa eh? Sikukuita wala hamna aliyekuita hapa. Ulikuja tu kwa miguu yako na begi lako. Njia nyeupe unaweza kaondoka. Kweli sitaki kuamini hata kidogo kama wewe ndio yule ambaye ulikuwa unajifanya kabisa unanipenda wewe. Ila sawa. Dennis akaona aondoke zake tu na kumwacha Dola amesimama. Wai jamani, naumia sana kwa unanifanyia. Hata mimi naomba tu nirudi kwako. Mateso ninayopitia mimi siwezi kabisa kuyavumilia. Naamini kwamba nikija kwako nitapata tulizo bora kabisa sana. Ulikuwa unanidekeza sana lakini sasa hivi nafokewa tu mimi huko, siwezi kabisa kuendelea na haya maneno mabovu kabisa ya Dennis, nitaondoka tu. Ni maneno ambayo alikuwa anaongea Dora kwamba ataondoka. Hatimaye masaa yakazidi kwenda bwana kwa Lawrence akiwa na mama yake tu amebaki tu akiwa anaangaliana tu. Muda huo ilikuwa ni saa 2 za usiku. Lawrence, ni kweli Elena anakuja? Da, hata sijui nianzie wapi mama. Sijui kama eti atakuja Elena. Naanza kuhuzunika sasa mama. Yaani tayari umeshapika chakula kwa ajili yake, hotpot zimejaa hapo tu, zimekaa tu hapo, masahani yamekaa tu hapo yakisubiri tu Elena aje. Kwa hiyo naambiwa kwamba hakufika. Da. Usijali, mimi naamini kabisa kwamba atakuja tu, sawa? Elena hajawahi kufanya hivi hata siku moja yani. Au niende chuoni kwao, huenda amepatwa na tatizo. Kweli kijana wangu nampenda sana yule dada eh. Acha niende chuoni kwa mama, huenda atakuwa amepatwa na tatizo eh. Sawa kijana wangu. Na kama kuna lolote basi nijulishe tu, umesikia? Ndio nitakujulisha mama. Yaani namna Elena anavyoonyeshwa thamani ya upendo kwa Lawrence na mama yake, basi singejaribu kabisa kubadilika hata mara moja. Basi Lawrence baada ya kuaga na kuondoka zake kwa Elena na Elisha tayari walikuwa wameshapata chakula na walikuwa hapo ndani ya gari. Kweli nashukuru sana kwa kukubali wito wangu wa leo. Kweli nimefurahi sana na kupata chakula na mrembo kama wewe. Usijali, ni kawaida tu. Sasa mimi ngoja nielekee huko ambako nilipokuwa nimekwambia. Haina shida, nitakufikisha hadi huko tu na mimi nitaondoka zangu eh. Basi bwana, kwa mwendo ule walifika nyumbani kwa mamake na Lawrence, na muda huo mamake Lawrence alikuwa yuko ndani. Mbona kijana wangu hajanipa taarifa yote ile kama ameshampata Elena? Hebu ngoja nitoke kwanza kuangalia kama wana dalili yote ya kutokeza hivi. Basi mama huyo akainuka na kutoka nje, akafungua na geti la nyumba hiyo kabisa na kutoka nje kabisa. Sasa kuangalia kwa mbali namuona Elena na kasimama na mtu na gari likiwa liko pembeni. Jamani, kwa hiyo wameona kwanza waongelee nje na mimi nikiwa nawasubiri. Lakini ile gari mbona sio la mwanangu lile? Mama Lau bwana ikabidi asogee kwanza kuhakikisha kama kweli sio wao. Kufika alipigwa na butwaa la ajabu sana. Tena muda huo Elena yupo kwenye staili ya kukumbatiwa kabisa na Elisha. Mungu wangu. Elena, unafanya nini hapo? Ndipo Elena bwana akashtuka na kukuta ni mamake na Lau. Kwa mshtuko ule bwana ikapelekea mama huyo kuanguka pale pale. Namna alivyokuwa anamwamini sana Elena. Mama. Elena aliita neno lile kwa haraka sana, akasogea pale na kuanza kumuita mama Lau. Elena, nani huyo? Aliuliza Elisha na kutaka kujua. Ni mamake na Lawrence. Naomba nenda tu Lau asikukute hapa. Nenda tu, usinitafutie matatizo Elisha. Elisha bwana hakutaka kupinga, aliingia ndani ya gari na kuondoka zake. Elena ilibidi tu akimbilie ndani kuita wapangaji wenzake waweze kumsaidia. Na kama tujuavyo wapangaji wa humo jinsi walivyo, kila mtu aligoma kabisa na kujifungia ndani mwake. Elena alikimbilia ndani na kuchukua kanga haraka sana, akarudi nje na kuanza kumpepea. Tafadhali mama, naomba amka, nisamehe, naomba amka mama. Elena alizidi tu kuita sana, na kweli baada ya muda Lawrence akaamka. Nashukuru Mungu mama ameamka. Acha nikuchukulie maji unywe kidogo eh. Elena alipotaka kuinuka, mama alimzuia. Acha tu, haina haja wewe kwenda. Hivi unajua mwanangu alipo? Hapana, sijui. Mwanangu yani anahangaika sana kama chizi kukutafuta wewe. Anatembea usiku na gari akipoteza mafuta yake tu ya gari ili tu kukutafuta wewe. Unamtembeza kijana wangu mpaka chuo usiku ili tu ajue kwamba huko ambako uliko umepatwa na nini.
Mwanangu anajali kwa kila kitu kuhusu wewe, lakini wewe upo hapa tu ukiwa umekumbatiana tu na mtu mwingine. Tena kwa dharau ya hali ya juu kabisa unaamua kufanya ujinga wako maeneo ambayo naishi mimi. Ni dharau kiasi gani hii binti wewe? Hivi zile ahadi zako ziko wapi sasa? Hukumbuki hata kama wema ambao tuliokufanyia mimi na mwanangu? Hadi tukaitwa wanga tu, lakini tukawa tunavumilia tu. Umesahau haya yote kweli? Hebu niambie, huyu kijana niliyemkuta hapa ni nani? Elena alibaki kimya, macho chini. Unaogopa kunijibu, si ndio? Nilikuamini sana wewe. Nilikuamini kwamba utakuwa ni mke bora kwa mwanangu. Lakini nimeamini tabia ya mtu hubadilika. Umebadilika sana binti. Nini ambacho kimekushawishi na kuadaika? Naomba tu kama unajua kwamba wewe sio mwaminifu wa kijana wangu, naomba kaa mbali naye na usimuumize mwanangu. Siwezi kabisa kuvumilia upuuzi ambao nilikutana nao leo. Naomba kaa mbali kabisa na mwanangu, sawa? Neno langu la mwisho kabisa kwangu, sawa? Muda huo Lawrence naye ndo alikuwa anafika. Helena, ulikuwa wapi jamani? Yaani nimekutafuta sana. Haya mama, tuingie ndani, si mnajua kwamba chakula kinazidi kupoa. Mama Lawrence bwana hakuwa tayari kumwelekeza kijana wake, wote wakaingia ndani. Helena sasa ameshiba, atakulaje? Hakuwa na jinsi, alijilazimisha hivyo hivyo tu na chakula akakimaliza. Basi baada ya hapo Helena na Lawrence wakagazao na kuondoka wakiwa ndani ya gari. Naomba niambie Helena, ulikuwa wapi muda wote ule? Nilikuwa tu nyumbani Lawrence, sasa nikawa nimepitiwa kabisa yani. Sasa kwa nini unadanganya Helena? Unajua kwamba ulikuwa huko nyumbani? Ndio, nilikuwa nyumbani. Safari ikaendelea na wakafika nyumbani kwao Helena, wakaagana na Lawrence akaondoka zake. Helena kufika tu ndani, mamake ikabidi amuite. Lawrence alikuja hapa akakuulizia we ulikuwa haupo. Alikuja hapa Lawrence? Okay, kwa hiyo anajua kama nimemdanganya. Helena haraka alikimbia ndani na kujitupa kitandani. Kweli ninachokifanya hakistahiki hata kidogo. Sipaswi kabisa kuwa mwongo. Kwa nini nabadilika jamani? Hapana. Siwatendei haki Lawrence na mama yake mimi. Kwa Lawrence naye ndo alikuwa anafika hotelini na siku hiyo rafiki yake Teddy alikuwa yuko nyumbani. Leo Lawrence, mbona naona umerudi nyumbani ukiwa umenyongea sana? Da, sasa kuna jambo nipo naliwaza sana. Tangu nianze mahusiano ya karibu na Helena, sijawahi kabisa kuona kanidanganya kama alivyonidanganya leo. Amekudanganya nini tena? Nyumbani kwao nilienda na kumuulizia nikaambiwa kwamba hayupo. Namuuliza ananiambia kwamba alikuwa yuko nyumbani. Sasa nashindwa kuelewa na waga sipendi kweli mtu ambaye ananidanganya mimi. Hasa kwa jambo ambalo nakuwa nalijua kabisa. Huu mtihani sasa. Isije kuwa ndo tayari kapata wa pembeni. Siwezi kujua, ila kama akili inaniambia ni dada yake na Tina. Ameshamshawishi Helena kuwa na Erisha yule kakake na Eliza. Kwa sababu ni muda sana anataka sana kumwambia Helena hili jambo. Kweli nahuzunisha sana ise. Isije kuwa ni kama yule dola bwana. Mimi acha nilale zangu tu, kesho asubuhi naamkia kuchukua mizigo. Basi Lawrence baada ya kuoga aliamua kupumzika tu. Teddy yeye akiwa bado macho, simu yake ghafla ikaanza kuita. Karo Recho. Ghafla Recho anaanza kulia kwenye simu. Nini tena Recho, mbona unalia? Nimepokea simu kwa mmoja wa wafanyakazi wa kwenye kampuni yangu, ananiambia kwamba sera aliyoleta Arnold ni mbaya sana. Amesha nifukuzia wafanyakazi wangu watatu na yote ni kwa ajili ya mipango yake tu. Anawaambia kwamba yeye ndio bosi. Cha zaidi ni kwamba naambiwa amechukua milioni 50 kwenye hifadhi yangu ya hela, na kinachoniumiza zaidi ni kwamba ameagiza kitengo changu ambacho ninachohifadhia mayatima, ameagiza kwamba kifungwe. Hivi Arnold ananitafuta nini mimi? Siwezi kabisa kuvumilia. Na si umesema kwamba kesho ndo siku ya tatu? Naona kabisa siku mbili zimeisha. Naomba tu kesho asubuhi tumalize hii kazi. Kwa akili zake mbovu anaweza akauza kabisa kampuni yangu tu na hata nyumba kabisa. Nitamfunga seriously, nitamfunga. Najua una hasira sana Recho. Ila nakusihi sana punguza jazba na unisikilize mimi. Kesho asubuhi tuonane ili tuweze kwenda huko kuonana na wale watu ambao wanaotetea mali za dhuluma. Tena hao hao waliokuwa wameitwa na Arnold, na baada ya hapo kitakachofuata hapo kitajulikana tu. Punguza hasira kama kweli unataka tu kutetea mali zako. Sawa, nimekuelewa. Na pia nashukuru sana kwa kuwa upande wangu mimi. Acha nilale tu maana kichwa changu hakipo sawa kabisa. Pole sana. Naomba basi usijipe mawazo sana, sawa? Kila kitu kitakuwa sawa. Basi baada ya maongezi hayo Recho alikata simu, na upande wa Dora naye muda ukawa unazidi kwenda tu, Dennis bado hajarudi nyumbani. Baada ya muda kweli akasikia honi ya gari na Dennis ndo alikuwa anarudi tu akiwa chakali chakali kwa pombe yani. Na bahati mbaya kwa Dora siku hiyo Dennis alikuja na msichana na sijui kamtoa wapi. Dennis, takataka gani ambayo umeniletea ndani ya hii nyumba? Hivi ndo umefikia stage hii kweli? Hii ni dharau ya kiasi gani ambayo unaonyesha leo hii wewe mtu?
Dora hakutaka kuongea mengi, alienda zake nje. Alikaa hapo nje akilia kweli kweli, na baada ya muda alirudi ndani mpaka chumbani, akaanza kutoa nguo moja moja na kuanza kupaki ndani ya begi lake. Baada hapo alivaa viatu vyake akatoka nje. Moja kwa moja alienda hadi nje, na bahati nzuri alikuwa na akiba yake kama hivi 10,000 mfukoni. Alivizia taksi na kwa bahati nzuri kulikuwa na dereva bodaboda pale, akapita na pikipiki yake. Samahani kaka, naomba nipeleke kwenye hoteli fulani hivi. Da, nilikuwa naenda kupaki usafiri wangu aise. Nisaidie kakaangu, nipeleke tafadhali. Basi baada ya kuombwa sana bwana alikubali na safari ya kwenda hotelini kaanza. Basi hatimaye baada ya mwendo mrefu walifika hotelini hapo. Ni 6,000 tu dada. Dora alimpa shilingi 6,000 yake na kuanza kuingia ndani ya hoteli hiyo. Hoteli hiyo bwana muda wote ipo wazi tu kukaribisha wateja, na Dora ameamua kwenda kwenye hoteli hiyo, haikuwa nyingine bali ni ya babake na Lamek. Moja kwa moja hadi mapokezi. Habari yako dada? Nadhani unanikumbuka mimi ni Mrs. Lamek eh? Na kukumbuka mara ya mwisho ulikuja hapa na kujitambulisha hivi hivi, mwisho wa siku ukafanya uhalifu wa kumpiga mtu na glasi kichwani. Kwa hiyo huamini kama mimi ni mpenzi wake? Sijasema siamini, ila kabla hujafanya uhalifu wote ule, nampigia boss Lamek aniambie kama ana taarifa yote kuhusu wewe. Dora kusikia vile alishtuka. Hamna dada, usimpigie simu jamani. Kwa nini simpigie? Wewe umesema ni Mrs. Lamek. Acha basi nimpigie tu Mr. mwenyewe aniambie vizuri. Dada huyo akachukua simu yake na kumpigia Lamek. Muda huo Lamek ameshalala wajuzi kabisa. Kuangalia naipiga anakuta kwamba ni simu ya hotelini. Yes, hello. Samahani bosi kwa kukuamsha usiku, ila kuna mtu hapa amekuja na kujitambulisha kwamba ni Mrs. Lamek. Nani huyo? Kwa kweli jina lake silijui. Ila nakumbuka ni yeye siku ile ambaye aliyempiga mtu na glasi kichwani. Lamek pale pale akajua ni Dora. Sio mpenzi wangu huyo. Kwa hiyo sio mpenzi wako. Okay, sasa nimruhusu akae hapa au utakavyoona wewe dadangu. Basi dada wa mapokezi akakata simu. Nimeongea na bosi wangu amesema hana uhusiano wote na wewe. Dora kuambiwa vile akajua tayari Lamek ameshamsahau. Hebu nisaidie dadangu. Naomba japo siku ya leo tu nibaki hapa. Ukihitaji kukaa hapa nipatie malipo ili nikupatie chumba. Sina hela dadangu, yaani hapa na shilingi 4,000 tu mkononi. Nisaidie tafadhali sana. Kwa vile mwanamke mwenzangu na muda huu haupendezi kabisa kutembea usiku, nitakuruhusu ulale kwa siku ya leo tu. Asante sana dada. Okay, twende nikuonyeshe chumba ambacho utakachopumzika kwa leo. Basi baada ya muda kweli Dora akapatiwa nafasi ya kulala siku hiyo. Usiku mzima ulipita, asubuhi na mapema ikiwa ni siku nyingine, Teddy aliondoka hotelini hapo na kwenda kuonana na Rachel waweze kwenda huko walikuwa wamepanga. Kwa Lawrence naye ndo alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuchukua mizigo. Akiwa anashuka ngazi anamuona dada wa mapokezi akiwa anamfuata akiwa anakimbia na anahema kweli kweli. Lawrence, Lawrence, naomba nisaidie. Kuna dada jana nilimpatia nafasi ya kulala hapa, sasa asubuhi naenda kumwamsha maana nimeona amechelewa kuamka, sasa kila nikimwamsha sioni akiamka. Basi Lawrence huyo na dada wa mapokezi wakawa wameelekea huko alipo huyo mtu aliyekuwa ni Dora. Lawrence kwanza alishtuka baada ya kumwona Dora, maana ilikuwa ni muda hakuwahi kabisa kumtia machoni. Basi Lawrence alisogea pale na kuanza kumwamsha. Baada ya kumuita sana aligundua kitu. Amezimia, yani kapoteza fahamu. Mungu wangu, basi awishe hospitali maana kesi itanifikia mimi hapa, maana ndo ambaye nimemweka hapa mimi. Lawrence kwa kuwa hana tena chuki wala hasira na Dora, aliona tu kwamba amsaidie kama binadamu tu mwenzake, akambeba na kutoka naye moja kwa moja hadi ndani ya gari lake na safari ya kwenda hospitali kaanza. Tuanzie upande wa Elena, na ndo asubuhi hiyo bwana akajiandaa kwa ajili ya kwenda chuo. Haya mama, mimi nawahi chuo eh. Haya binti yangu, safari njema eh. Ila umenunua simu tayari? Ndio, na laini nimesajili kabisa jana nikiwa niko chuo. Haya, andika namba yako hapo kwenye simu yangu eh. Haya mama, nishaandika. Leo mwanangu nitaenda sehemu, naenda kuonana na Mama Tina eh. Kwa Mama Tina kufanya nini tena mama? Yule mama sio mzuri kabisa, usiende. Usijali, hakuna kibaya kitakachoweza kunitokea. Nataka tu usome sana binti yangu, sawa? Kuna gari limeandaliwa ni kwa ajili yako na mtu wa kupeleka chuo na kurudisha tu nimeshamwandaa. Hivyo ataanza kupeleka chuo leo kwa gari. Haya mama, kwa heri eh. Yaani Elena kwa sasa hivi maisha yake ni bomba. Apewe nini tena jamani, maana kila kitu kipo. Basi akiwa ndani ya gari kuelekea chuo, Elisha alikuwa anampigia simu. Elena hakuwa tayari kupokea simu. Basi Elisha akaendelea kupiga na baada ya kuona simu haipokelewi aliacha kupiga. Upande wa Eliza naye siku hiyo bwana aliamua kwenda chuo. Vipi mdogo, nikupeleke chuo au utachukua taxi? Nitachukua taxi. Jana sio uliniambia kwamba Unawahi kazini mapema? Nenda tu kazini, sawa? Na mimi nitafika tu chuo. Alafu nikuulize kitu kaka. Hivi jana ulikuwa na Irena sio? Kwa nini umeniuliza hivyo? Lawrence alinipigia simu jana kuniulizia kama nipo na Irena, mimi nikamwambia kwamba sipo naye. Ni wazi kwamba ulikuwa naye, si ndio? Kakaangu, ujue hupaswi kabisa kuwa chanzo cha watu kuachana kisa wewe. Uliwakuta basi waache. Ni ushauri wangu tu kwako. Haya, naenda zangu chuo. Eliza baada ya hapo akaondoka zake. Kwa Lawrence tayari alikuwa ameshafika hospitali na Dora alikuwa ameshapatiwa matibabu na kuwekewa dilipo. Lawrence akiwa kwenye benchi, daktari alifika. Kilichomfanya mgonjwa kupoteza fahamu ni sababu ya kuto kupata chakula, yani hakula kabisa, na ndio maana mwili wake ukawa umedhoofika. Na kingine ni msongo wa mawazo ambao uliotawala kichwani mwake, na ndio maana amepoteza fahamu. Muleodin Dola naye ndo alikuwa anarudisha fahamu zake na anashangaa yupo hospitali na ametundikiwa dripu. Mlango kafunguliwa na kaingia Lawrence. Dora anashangaa sana maana alikuwa anajiuliza nani aliyemleta hapa. Unajisikiaje? Kichwa ndo kinaniuma. Wewe ndo umenileta hapa? Dada mapokezi ndo ambaye alinipa taarifa kwamba kuna dada hamki. Kweli sijui niseme kwamba uliniombea nipate haya mambo au haya ndo malipo yangu baada ya mimi kuto kuona thamani yako. Ungejua kwamba ninayoyapitia sasa hivi basi hata ungenionea huruma eti. Nikikumbuka mwanzo kule kijijini ambapo ulikuwa unaniambia kuwa nikuvumilie tu na yale maisha ambayo tulikuwa tunayapitia. Tunapitia tu, lakini sikuwa tayari kabisa kuweza kusikiliza. Nikajifanya mjuaji na sasa hivi aisee ninayopitia ni magumu sana. Yalishapita na mimi sina hata mawazo hayo tena. Naomba tusiongelee haya maswala. Najua utakuwa unajiuliza kwa nini nipo kwenye maisha haya wakati nilikuwa naishi tu na Lameck. Ni kwa ujinga wangu tu, lakini Lameck ni mwanaume anayejali sana. Lameck anajua kabisa kumdekeza mwanamke, lakini mimi sikuwa serious kabisa kwenye mapenzi yake. Sasa hivi ndo najua umuhimu wake tu na sidhani kama eti nitapata tena nafasi kwake. Jana tu kamwambia dada mpokezi kwamba hanijui. Najisikia hata aibu kuweka uso wangu mbele yake yani. Unajua mimi nilikusoma muda sana kwamba humpendi Lameck. Tabia yako naijua sana vyema Dora. Na ndio maana ukashindwa kabisa kuvumiliana na mimi. Dora, una tamaa sana. Na ndio maana kila siku utabaki tu kuhangaika huku na huku tu kuendelea kuuza mwili wako. Unadhani kwamba ndio fashion tu kwako, lakini unakosea sana. Ulimpata Lameck mwenye kukupenda kweli, ila hukulitambua hilo. Ukachimbia kaburi mwenye. Pole sana. Acha tu nikakuchukulia chakula ule kwanza ndipo mengine afate. Lawrence akaondoka zake mlangoni anapishana na Kendi, na kumbe hospitali hiyo ndo ile ile anayofanyia kazi Kendi. Lawrence, kumbe uko hapa. Vipi mamako anaumwa? Hapa na kuna mgonjwa nimemleta hapa mara moja, ndo naenda kumchukulia chakula. Basi Lawrence akaondoka zake na Kendi aliona kwanza aingie kuangalia hali ya huyo mgonjwa, maana yeye ni dokta bwana. Kuingia tu kwanza alibaki ameganda kama sanamu kwa anachoona mbele ya macho yake. Wifi yangu Kendi, aliita Dora baada ya kumwona Kendi ameingia. Dora kwanza aliinuka kitandani na kusimama, machozi acha yaanze kumtoka pale pale, akapiga magoti. Muda huo Kendi alikuwa anamwangalia tu. Naomba unisamee wifi yangu, nipo chini ya miguu yako, nisamee sana. Najua kwamba nilikukosea sana mwanzo, lakini najuta mimi jamani, najuta. Nilikuwa mjinga sana kufanya, na sasa ndo naona kabisa umuhimu wako na kaka yako. Tafadhali naombeni mnipe nafasi nyingine kabisa, na waahidi kwamba nitakuwa ni mpole na mwenye heshima kubwa sana. Nitampenda kaka yako na nitamheshimu kama anavyoniheshimu yeye. Kumbe unajua kuigiza sana Dora eh? Unadhani nitakuamini mimi Kendi? Namna tabia yako jinsi ambavyo unavyojua sana kama tunaweza nikakuamini tu unavyoniambia wewe. Ulishaniigizia sana wewe. Kakaangu mwenyewe yani alikupenda sana, lakini wewe haukuona hata chembe kabisa ya thamani ya upendo wake. Ulimchukulia tu kama ni jambo fulani vile masiara sana. Na kwa sababu alikuwa anakupenda sana ndio maana unamfanyia makusudi kabisa. Niliumia sana kuona kwamba unampelekesha kakaangu tu kama vile gari bovu yani. Maigizo yako yako wapi sasa? Nilijua tu kwamba wewe ndo ambaye utakuwa ni wifi bora kwa kakaangu, lakini nilikosea sana. Samahani sana, lakini siwezi kabisa kuendelea kukubali uwe na kakaangu wakati hata humpendi wewe. Mwache aendelee na maisha yake, na kama ulivyomkimbia eh? Au ulidhani kwamba baada ya kuondoka kwako Lameck atashindwa kabisa kufanya mambo yake? Sasa hivi nashukuru kakaangu ameshasahau kila kitu na maisha yake yanaenda. Ile njia ambayo uliichagua basi imeshakufikisha. Dennis ndo umeona kwamba anakufaa. Okay, mfuate na endelea tu kuwa naye. Kakaangu mwache, sawa eh? Kendi bado naamini kwamba Dora anaigiza, ndio maana imekuwa ni ngumu sana kuweza kumwamini. Kendi akaondoka zake na kumwacha Dora pale pale kapiga magoti. Muda mfupi baada ya Lawrence kuondoka, naye anarudi akiwa na chai ya Dora. Kwa kweli sina hamu ya kula Lawrence. Wewe nenda tu kazini kwako tu, mawazo niliyokuwa nayo hapa ni shibe tosha kabisa tumboni kwangu.
Kutokula sio suluhisho la tatizo lako. Hebu kunywa chai, acha niende zangu tu maana kuna mzigo hapa naenda kuchukua. Basi Lawrence akatoka wodini humo akiwa ameshika simu yake na kuweka sikioni. Baada ya muda ikapokelewa. Yes Lawrence, hello. Naweza kuonana na wewe leo Lamek? Kwa sasa hivi nipo kazini, hebu tufanye basi baadaye. Sawa. Tukianza na kwa Rachel na Teddy, tayari walikuwa wameshaenda kuonana na wale watu waliokuwa wanatetea mali za mtu kama itakuwa kadhulumiwa, na sasa ndo walikuwa wanafika nyumbani hapo kwa Arnold, na leo ndo siku yake. Geti liligongwa na likafunguliwa. Tayari Arnold alikuwa ameweka mlinzi wa geti kwa ajili ya ulinzi, maana mwanzo nyumba haikuwa na mlinzi. Sijui niwasaidie nini jamani. We unakaa hapa? Akauliza Rachel kwa mlinzi huyo. Ndio, nimeajiriwa hapa na bosi Arnold kama mlinzi wa geti. Naitwa Rachel na hii ni nyumba yangu mimi, na mtu aliyekuweka hapa hastahili kabisa kukaa hapa kwa sababu sio mwenye hii nyumba. Ila usijali, kwa kuwa ulihitaji kazi sitakufukuza. Arnold yupo? Ndio, yupo na mke wake. Rachel moja kwa moja bwana akajua kwamba ni Flora. Basi wakaingia wote, Teddy na Rachel wakifuatana na hao watetezi wa mali. Naomba katutie bosi wako, aliongea mtetezi mmoja, na mlinzi akaelekea ndani. Baada ya muda Arnold akaonekanika kutoka akiwa na Flora. Nini kinaendelea hapa? Oh, waheshimiwa watetezi, mmekuja tena kwangu. Karibuni sana. Na Rachel, ni wewe kweli? Ulikuwa wapi siku mbili hizi bwana? Nilijua tu kwamba umeondoka mazima ise. Teddy, na wewe upo kweli? Naona mambo sio poa. Karibuni sana. Wote walibaki kimya wakisubiri amalize ukaribisho wake. Mr. Nodi, tumekuja na uthibitisho mwingine kabisa hapa. Ni kwamba ulitumia makaratasi yako kufoji ili ujulikane kwamba hizi mali ni zako. Lakini mali sio zako, na kwa kuthibitisha karatasi na nyaraka ambazo zinazoonyesha ni hizi hapa, yani hizi ni mali za bibi Rachel. Acheni masiara watetezi. Mali ni zangu mimi, uthibitisho nishaonesha tayari. Kwanza unaendelea tu kudanganya, pili umefoji makaratasi, na hili jambo ni baya sana kisheria. Ni kosa kubwa sana, lazima ukajibu vizuri mashtaka yako. Mwanzo tulikuwa hatujui, huyu dada ndo ambaye ametupa uthibitisho. Kuna saini ya wazazi wake hapa waliokuwa na miliki na muhuri kabisa uliopigwa upo hapa. Kubali makosa yako. Rachel asila alizokuwa nazo kwa Arnold alimsogelea kwanza. Hivi bado unaendelea tu kubisha, si ndio? Namna ulivyo shetani mwenye mguu mmoja, huna ujanja tena. Na nilikwambia kabisa Arnold kwamba sitakubali mali zangu zipotee kirahisi hivi. Teddy ndo alifanya kazi hapa. Shukrani sana kwake, maana amecheza mchezo ambao ulikuwa hata hujui wewe. Ninakufunga Arnold. Kwanza kwa kunidhulumu haki yangu mimi. Pili, ukajifanya bosi kwenye ile kampuni yangu na kunifukuzia wafanyakazi wangu watatu. Tatu, umefunga kituo changu ambacho nilichokuwa nasaidia kulea watoto yatima, nacho umekifunga kwa kuwafukuza wote. Hivi nikikwambia kwamba unirudishie mmoja mmoja utaweza wewe? Kubwa kuliko yote, umechukua milioni 50 zangu. Nataka hela zangu sasa hivi. Unanielewa vizuri? Nataka hela zangu right now. Arnold macho yakamshuka kwa aibu. Please Rachel, hebu naomba twende ndani hapa tukaongelea hili swala sieti. Rachel kwa hasira akamuonja kibao kimoja Arnold kwanza. Wote hapo walishangaa sana. Uende ndani na nani? Ishia hapo hapo na utavuna ulichopanda. Uliona mimi ni mjinga sana, si ndio? Ukanidharau sana kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, si ndio? Sikuwezi kwa lolote. Seriously? Siwezi. Siwezi kukubali uendelee tu kunifanyia mimi ni mjinga. Utanipa milioni 50 zangu na utaenda kuonzea jela. Rachel akachukua simu yake na kupiga kituo cha polisi. Aro kituoni, naomba mara moja sana, kuna mhalifu hapa. Bwana. Wanataka kujua ilikuwaje baada ya hapo? Mtu lazima aende jela bwana. Wewe unaita utani nini? Tukutane katika sehemu ya 4. Na imani kwamba yatakwisha tu siku moja. Maana nadhani masuala ya Rachel yanaishia hapa na ataendelea kuwa na Ted. Lakini masuala ya Lawrence na Helena, Dora na Lameki, Lameki na Eliza, sijui ataisha vipi. Ila nina imani atakwisha. Kila mtu ataenda upande wake, kila mtu ataenda sehemu anapotakiwa kuwa. Mimi director ni mtunzi Dafeti. Tukutane sehemu ya 4 msimu wa pili kujua nini kiliendelea.